Mahali pa juu mbinguni. Tunasema asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umetukusanya pamoja kwa namna ambazo tusizotegemea, ili tuweze kujadili sisi kama vijana. Kwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Mm.
Amen. Karibu sana Paul. Unasikia sasa hivi? Unasikika?
Amen.
Paul, unasikika? Unanisikia? Ila mimi sikusikii. Sikusikii. Uncle Chris amejoin Make. Amejoin? Check kama amejoin.
Naona amejoin,
Amejoin, okay.
wamejoin na account moja ya Buhatwas.
Okay, sawa. Uncle, tunashukuru kwa uwepo wako. Shikamoo.
Marahaba, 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 marahaba.
Uncle, Mungu akubariki kwanza. Mungu akubariki, tunafurahi kuwa na wewe. Jamani, leo tutakuwa na Uncle Chris na pia tutakuwa na Paul Clement.
Amina.
Paul, mic yako naona bado ina shida. Paul, mic yako sikusikii na wewe.
Nashukuru.
Jamani, mimi najivunia kuwa rafiki wa Paul Clement. Paul Clement ni rafiki yangu na pia amefanya kwa sababu ya Mungu akubariki ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Topic nzuri. Jamani, Paul Clement ameoa. Ameoa, ni kijana aliyeoa. Ya, pia ni mimi namuitaga ni mshauri wa vijana ambao hatujaoa. Sisi hapa. Ya, ni mshauri wetu. Sisi na kina Joel Waga, si ndio? Na kina Zorapo. Lakini tutakuwa naye kama kijana mwenzetu na pia kama special guest. Paul ni mwimbaji, ni mwimbaji mkubwa kiasi kwamba kumpata ni ngumu sana, na ni bahati tu tumempata kama hivi. Nashukuru kwa uwepo wako, lakini pia nashukuru kuwa na anko. Jamani, tumwombee anko. Anko anauguza, anti anaumwa, lakini kwa kutambua uzito wa hichi kitu ameona aweze kuwa pamoja na sisi. So wakati tukimaliza hii, tafadhali naomba tumkumbuke anko kwenye maombi yetu. Anko anauguza, so tumwombee sana anti ili aweze kupona. Na wakati huo labda niwapeleke moja kwa moja kwenye topic yetu ya leo. Topic yetu ya leo, What a Woman Should Understand About Man, episode 2. Leo tuko na Paul Clement, yeye ni ameoa na anaelewa haya mambo vizuri, lakini pia tutakuwa na Uncle Chris kama facilitator wetu na mtaalamu katika masuala ya mahusiano. Paul, najua unamfahamu Chris Mauki tu peke yake, lakini tuna Uncle Chris ni nondo, si unanielewa Paulo, unanisikia?
Eh,
Tuko na Uncle Chris, yani yuko vizuri vizuri na hutojuta ndugu yangu leo tukiwa naye.
nakusikia.
So nadhani next time hata ukiwa na workshop ni mtu ambaye ni yuko vizuri sana, amini kwamba. Jamani, karibuni Uncle Chris.
Yes, yes.
Clinton,
Naam, Maua.
Clinton, before that, samahani kwa kukatisha. We have guests
Okay.
from all over the world, so like we should use some code mixing so that we may reach them. There's some of our friends who they don't understand Swahili.
Okay.
So please, tufanye code mixing.
Okay. Okay.
Yep.
Okay, welcome everyone. And today we have a topic that we are going to discuss called What a Man Should Understand, What a Woman Should Understand About Men. And that's the main topic that we are going to discuss. And today we are proudly to have a special guest. He's known as Minister Paul Clement, and is well known in Africa. Is a gospel artist. Oh, wito hapo Kiingereza kiliacha maji. So feel at home. Welcome everyone. Okay, Uncle
Oh my.
Chris.
Hello.
Karibu.
Asante.
Karibu, lakini kabla ningetamani tuanze kusikia ukisema, lakini naomba tumsikie Paul kidogo aseme kitu.
Anakaribishwa.
Utusalimie, utusalimie. Paul, come and greet us, please. Greet everyone. You can greet everyone. Paul Clement. Paul Clement. Paul umestaki au? Paul Clement. Guys, naona network si nzuri. Okay. Uncle Chris.
Baba.
Shikamoo tena.
Hello.
Naona karibu, karibu, karibu sana uncle.
Marhaba.
Naona network ya poa iko vizuri, lakini tutakuwa na jamani, uncle ana muda mchache wa kuongea na sisi, alafu tutakuwa na muda pia mzuri pia na Paul pia. Uncle, karibu. Jamani, topic yetu ya leo inasema what women should understand about men. Uncle Chris, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. I hope kwamba lugha hii tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. I hope everybody is understanding this language.
Amen.
It's also important language around the Swahili language. I'll opt to go for Kiswanglish. I hope you understand what I mean. That I will mix up the two in the process. Sawa jamani? I hope mmenielewa. Onditi, tuko sawa?
Tuko pamoja.
Maana tukianza kuhamia tu ukisema ameulamba mkanda nje hakuna Kiingereza chake, tutavurugana kweli hapo ukijaribu kutafsiri.
He's leaking belt out.
Nakuelewa.
Okay.
Meki amesaidia.
Sasa labda nimesikia umesema ni episode ni somo la pili. What was the what women should understand about men ya kwanza ilizungumzia nini? Brief.
Okay, we try to talk about, we try to analyze about this point. The first point was men, what men's need is all about respect, and respect to men always means love.
Okay.
A woman can do anything to a man, but a man may not recognize it. But once that lady or women choose to respect that man, for us men, we define respect as a love is a very, very important way to show love to us.
Okay. Okay, and
And the other thing we try to pass through this point of what men always are not multitask. Women should understand that. We men,
Women, men are what? Come again?
us as men, we are not multitask.
Yeah.
We cannot do things two things at once. We always like to focus on one thing. And so, lady, we wanted lady to know about that, because a man cannot do a certain task. He cannot concentrate on two things at once.
Okay.
And yeah, and the other thing we passed through about this point, we were trying to tell ladies always, whenever they want to ask about something or they want to say something, always they should go straight to the point. They should not run out the bush. Oh, you know, my friend, you see those couple, I really admire them. So normally they should go straight to the point to address what they want specifically. A man cannot know what that lady might think of. So I think that's all I would like to conscientize on that. The rest, I think I may leave it to Christina. You remember those points, right?
Why are you putting me on the spot, brother?
Brother, the other point, please, pass us through on that.
No, I think you have covered the gist of it. What else? What else? What else did we talk about? No, I think you have by and large covered the gist of it. Kwamba we are not multitaskers by nature.
Okay.
We like women to get to the point and not beat around the bush. And take us around circumlocuous verbiage. About that, I think, yeah. Siwezi kukumbuka kingine.
Okay. Okay. Uncle Chris, that's all.
Labda umuulize Maua, yeye ndiye mdau. Maua, eti walisemaje kaka zako? Wanataka nini?
Chimbo huyo.
Maua, come, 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 say something. What else is missing? What is missing?
Uncle, I'm sorry, sikuwepo. I had exams, kwa hiyo.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, I think Irene, she had something to say because she was on the topic also. Irene, she had a lot of point to put on. Irene Geoffrey, please say something.
Abe, abe, abe.
Yeah. Okay, say something.
Kama anko.
Marhaba mama, marhaba Irene. Eti kingine nini? Kingine.
Tuliongelea kwamba wanaume hawezi kutuelewa kwa sababu wote hatupo common. Kila mtu ana vitu ambavyo anavipenda, kila mwanamke ana vitu ambavyo anavipenda. Na tukaongelea swala lingine la pia kugusia kuhusu hela, kwamba mahusiano ya wanawake pia wanapenda pia hela.
Anazungumzia wanaume.
Irene, that's another topic, please. That's the another one.
Wanaume.
The first topic that we were discussing.
Hivyo ni wanaume.
Hey, episode 2.
Ah, okay.
Kafeli.
Yaani ni wanaume kujua wanaume au kuwajua wanawake?
Amesema kujua kuhusu wanawake, wanapaswa kujua mambo gani kuhusu wanaume?
Aha, swala kubwa lilikuwa
Mlichoongea mara ya mwisho.
tulikuja kujua kwamba wanaume wote wana kitu kimoja ambacho wanakihitaji. Cha kwanza ni heshima. Cha pili wanahitaji kusikilizwa, lakini cha tatu pia wanahitaji tuwaelewe pale ambapo watatuambia vitu tuwaelewe, yani ndo hapo, yani tuwaelewe nini ambacho wanakizungumza wakisema. Tusiwe watu wa kuwafikiria naniliu positive, negative, eh? Yeah. Tuwe watu ambao tuwafikirie kwa namna nyingine. Kwa mfano mtu ambapo atasema kwamba niko busy, muamini.
Okay.
Tusiwe watu ambao wa kushusha message ndefu, kwa nini uko busy sijui nini na nini na nini hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante kwa kunipa briefing. Sasa hebu tuombe alafu tuendelee. Tuombe.
Let us
Mungu wetu asante, tunapojadili na wapendwa, tubariki. Yakawe si mazungumzo tu, bali yakalete baraka na uelewa. Kwa jina la Yesu, amen. Alright. Sasa kuna mambo kadhaa. Kwanza labda mimi nitaenda kwenye kibiblia zaidi ili kupata base. Maana hapa mmeshasema habari ya watu wanataka respect. And you also said they don't want ladies to beat the bush. They want them to come up straight to the point. And another thing, they want to be understood. So to me, as far as I'm concerned, I hope there are people in this group who are already married, and there are some who are not. And those who are not, some of you are in a relationship, and some are still looking around. So all these matters that in the process, there are things we need to understand from each other. But as we are talking here, we are trying to look unto men and women should understand. Okay. In the Bible, Genesis 2:24 anasema, a man will leave his father and mother and cleave unto a woman. Version nyingine anasema, and be joined to his wife or hold fast. Kwa hiyo kumetumika maneno tofauti. Kwa maneno mengine, nataka mnipate kwa kielelezo hiki. Mtoto wa kiume anapozaliwa au mtoto yote anapozaliwa Anayemsaidia mtoto kuweza kuanza kutembea ni nani? Ni mama. Tuko pamoja eh? Mama ana play role ya kumfanya kijana aweze kutembea, I mean mtoto aweze kutembea. Na kulingana na Biblia, Biblia inasema naye ataachana na baba yake na mama yake. Lakini ukiitazama anaachana na mwanamke mmoja, he leaves one woman and is joined to another woman. Tuko pamoja?
Ndio.
Na ukiitazama utaona ya kwamba aliyekuwa anaweza kumsaidia mtoto tangu anakuwa, kumtia moyo, wote nadhani tumewahi kuiexperience au kuiona, unamkuta mama amesimama au mtoto hivyo, wanamwimbia yule mdogo, anamwambia simama dede, simama dede. Yani whoever makes this kid to come up is a mother most of the time. Sasa katika kesi hii ni kwamba mwanaume anatoka kutoka kwa mwanamke mmoja Onditi, anapoenda kuoa anaenda kuambatana na mwanamke mwingine. Kwa mwanamke huyu alikaa miezi 9, akanyonya alichonyonya, akazaliwa. Anapoenda kwa mwanamke mwingine hazaliwi, lakini kuna vitu vinavyofanyika ambavyo almost kama ni reverse ya kile alichokuwa amekwenda. Hivi naeleweka? Nadhani mnanipata. Kwa hiyo katika hili swala ni kwamba anapokuja huku kijana kwa mwanamke, kama mama yake alimsaidia kumlea, kumtia moyo, kumshape, because always boys want to be becoming to their mother, to be people who will be appreciated by their mother, to be looked in big way by their mother. Anapoenda kwa mwanamke mwingine, ana expect mwanamke huyo ataendeleza kile kijiti ambacho amekipokea kutoka kwa mama yake, kuwa mtu wa kumtia moyo, kumencourage, kumfanyia mambo ambayo he will feel himself appreciated, not only being loved or respected. Hello, nadhani tuko pamoja. Kwa hiyo jukumu jingine ambalo walembo wanapaswa kulielewa ni kwamba anawajibika kumfanya huyu mtu ajisikie kuwa yeye, ajikubali, yani ile kumtia moyo hivyo. Na mwanamke anapokosea unakufanya kinyume chake, mwanaume akaona ya kwamba this woman ambaye nimeamini kwamba ndiye wa kubeba yale mambo ya kupendwa, kutiwa moyo, kuwa encourage na kunifanya self esteem yangu iwe juu, inakuwa ni kwamba anamkabidhi huyu mrembo, na mrembo anapoanza kumponda au kumbeza, naye akaona ya kwamba he is messing up with his self esteem yake, mwanaanza kupishana. Kwa hiyo kutakuwa na mzozo. Kwa hiyo mwanamke lazima aelewe yeye ana wajibu wa kunurture kile alichokipokea kutoka kwa mke, I mean, kwa mama huyu kijana, kwamba kijana kufika hapo alipofika ni kwa sababu ya mama yake kumtia moyo na kumencourage. So one of the thing is women should understand wanaume wanahitaji kupewa nafasi. Na ukisoma Biblia, Biblia inasema katika Mwanzo 3:16 kwamba inamtambua mwanaume kama ruler. He will rule over a woman. That is biblical. Genesis 3 verse 16. So when you are dealing with a ruler, you know what I'm talking about. Kwamba kama wewe unamchukua huyu mwanaume, Biblia inasema mwanamume atakuwa mtawala. So you need to handle the man as a ruler. The Bible says also in the book of Ephesians 5:23, anasema a man is the head of the house. Kwa hiyo hivyo vitu lazima mwanamke aelewe kwamba anadili na mtu ambaye au binadamu mwenzake ambaye nafasi yake anapaswa kuwa kichwa. Nadhani ukiwa na kiongozi au mwalimu na huwezi kumwambia ovyo ovyo, lazima uwe mwangalifu how you address this person, na ndio ile inakuja mambo ya respect, mambo ya kuwa understood, kwa sababu kuna saa hata ukisoma visa vya Biblia vinaonyesha ya kwamba wanawake waliokuwa na akili. There is a story katika kitabu cha Samueli wa kwanza kinamzungumzia mtu anaitwa Nabal. The Bible says this guy who had money but kichwa chake hakikuwa kizuri, lakini alikuwa na hela. Kama ni hela, alikuwa na hela chafu, alikuwa na mali nyingi. Lakini mke aliyemuoa, the woman was very smart, the woman was very beautiful, the woman has a number of attributes, kwamba ana sifa zote. Lakini pamoja na uzuri aliyokuwa nao na akili alizokuwa nazo, na alikuwa anajua kwamba alimtambua mume wake ana kichwa kigumu, bado alimpa nafasi yake kama mume, kama baba, kama mtawala.
Pale pa kumwavoid alimuavoid ili wasigombane, na pamoja na kwamba alisolve problem akarudi kwake katika namna ambayo ilikuwa haina shida. They never quarreled, but the woman showed how smart she was for the sake of the family, akapambana na kuokoa familia yake. Nachotaka kusema ni hivi, women need to understand vitu ambavyo Bwana Mwenyezi Mungu ameviweka kwa wanaume, mbali ya hizi ambazo tunasema from the findings na wanadamu wanavyotazama, we are not multitask, lakini lazima mwanamke ajue position yake. Kwa lazima ajue mwanaume ni ruler, mwanaume is the head of the house and is expected to be submissive. Submission is not obedience kama ambavyo ilivyo katika tafsiri ya Kiswahili kwamba wanawake wanatii, lakini wanawake wanaitwa kutoa nafasi ya kuelewa kwamba unapokuwa submissive, wewe unapaswa kusikiliza unachopewa maelekezo. Alafu ya respect of course ilikuwa imeshasemwa. Sasa mimi nimepata ugumu kidogo. Unaposema what women should understand about men, hakuna dawa ya moja kwa moja. Yani you cannot give one prescription. Kama ni daktari, hutoi dozi moja kwamba Onditi ndio Chris Bina. We differ. We differ from one man to another. There are things general kama mlivyosema, lakini kitu cha kuzingatia pia is about we are different from one person to another person.
Hayo zimesababishwa na baadhi ya Wakenya kuhifadhi vizuizi vya kuzuia kuingia au kutoka katika maeneo yaliyo na idadi kubwa ya maambukizi kama vile Nairobi na Mombasa.
So this is vital.
Hata hivyo, idadi ya
Naona tu hello, niendelee? Iko sawa?
Continue, Uncle, continue.
Endelea.
Okay. Sasa nasema okay, ndio nasema hivi kwamba hiyo general tukiitazama bado haikidhi, bado kuna assignment ambayo mwanamke anapaswa kuwa nayo kwamba we differ from one man to another person. We differ culturally, we differ in a number of things. Kwa hiyo usifike mahali ukaambiwa they need respect, they need this, they need that. You need to understand people are different. Kwa hiyo hata ikija kwa wanaume unakuta hata kuna mwingine kama ametoka mahali fulani, kwa mfano kuna jamii unasema wao wakipata mtoto kwa mfano amezaa nje ya ndoa, wanakimbizana kulingana na mila zao wanaume wa jinsi hii, they will fight to get their children to one, yani huwa hawaachi watoto wao wakapotea. Hata akizaa sehemu mbalimbali atahakikisha watoto wanakuja mahali pamoja. Aina ya hiyo jamii sitahitaja jina. Wako jamii nyingine wanaume wa huko wanasemekana ni wabishi sana, yani by culture yao ni wabishi. Sasa ukishafika hapo lazima ujipange kwamba unapojichanganya na watu usiseme tu haya wanaume. Sasa ukikutana na mtu mbishi lazima ujue namna ya kujiongeza naye. Kwa hiyo usiweke ukatumia pattern moja kwamba kuna vitu general hivi tunavyovizungumzia general, lakini Onditi na anakotoka wanao wana sifa zao kama wakina Onditi ambazo ukizifuatilizia utazigundua kwamba wanaume kutoka eneo hilo wana silika hizi, alafu bado kuna Onditi kama Onditi, eti silika wana hulka hizi, na Onditi naye kutokana labda na temperament, kutokana na experience, kutokana na education, naye ana mambo yake, unamwongezea hapo, kama na dini au hana, lazima inakuwa added. So my dear ladies who are in this group, remember this. Hakuna dawa ya moja, yani kwamba unatoa dozi moja sema wanaume wako hivi, wanaume ndio walivyo. Wanaume wana differ. Kuna watu wengine unaweza ukamkuta Chris Bina pamoja na kwamba anatoka kanda fulani ambako watu wana sifa za kupiga, yeye apigi. Kwa hiyo kuna lazima uelewe kwamba there is a difference from one person to another person, na usigeneralize ukaja na stereotype nini. Wanaume wa eneo fulani ni mazoba tu, maana yako makabila fulani ambayo wanaume wake wanaonekana kwamba ni very calm, quiet, kwa hiyo wanaitwa mazoba, wazembe, hawana usumbufu. Lakini we need to be careful, people differ. I hope you have understood what I'm trying to tell you. Kwa hiyo jambo la kuzingatia, wapendwa wangu, uelewa watu wanatofautiana. Unaweza ukapata mtu mwingine ambaye yeye nature yake kulingana na mazingira aliyolelewa, kujisifu ni sehemu ya desturi yao, lazima atambe, atishe, hata kama hana kitu. So you need to understand all this. So when you are engaging a person, you need to be aware of this, kwamba People are different. Chris sio Onditi, Chris sio Meki, na Meki sio Onditi. Kwa we need to, hata kama they are from the same people, they are from the same tribe, people are different. Kwa hiyo msisitizo wangu ulikuwa ni kwamba pamoja na haya general, tuangalie neno la Mungu linatutaka tuelewe kwa na wanaume ni watawala, wanaume ni head of the house, I mean they are the heads. Wanaume need to be respected, the women need to be submissive, lakini bado tunatofautiana kulingana na individual. Sambamba na hiyo tuelewe ya kwamba mtakapofika mahali mkaingia hata kama ni kwenye masuala ya ndoa au masuala ya mahusiano, elewa pia when it comes to the issue of personality, issue of temperament, issue ya life experience, zote hizi zina attribute to what you see. Hata kama anakuja hapo, maana mnyonge wangu ni Onditi ndiye nayemuona na kwenye tangazo amepiga kasuti kake amependeza. Hata kama huyo kijana unamuona hivyo alivyo black is handsome is hivyo, lakini ndani ya Onditi kuna temperament, kuna namna alivyolelewa na background yake. Kama alilelewa na wazazi ambao he had a very good caregiver, mzazi ambaye alikuwa anamtunza vizuri, he may be a secure person. Kama Onditi alilelewa na mzazi ambaye ni unpredictable, he may be somehow ambivalent, kwamba haitabirikiki. Kama alikuwa na mzazi anapiga makonzi sana, Onditi anaweza akawa mtu mkali, mkorofi, mtata, kwa sababu is an avoidant kid wakati anakuwa. Sasa ni mtu mzima, background na malezi aliyopewa hayamwachi salama. So you need to understand this. Kwa hiyo unapoingia kwenye relationship, you need to understand all this. Lakini pia haitoshi, how can you know this person pamoja na temperament yake? Labda Onditi ni choleric, naona sema zile attributes za choleric zinakuimpress. What about is he honest or not honest? How can you tell kwamba is honest or not honest? So you need to do your homework kwamba ndani ya mtu bado kuna namna alivyo, mazingira yake alivyokuzwa. Je, imemjenga kuwa na values ambazo unazitamani kuziona? Kwa hiyo inapokuja habari ya kumfahamu mtu, it's very important to know a lot of things. Kwa hiyo ili kumjua mtu, you need to ask a lot of questions, you need to go through people who knows him ili umjue huyu mpendwa vizuri. Maana kuna mambo mengine kama akishaanza kukutamkia maua, kwa mfano, natoa mfano maua, usije ukanichanganya. Ametokea Onditi amekuzungukia, unaona kabisa ulikuwa umemzoea, sasa he is serious. You need to know him not as a man. Unasema wanaume wako hivi, hata wanaume kutoka Rorya wako hivi. No, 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 no. Onditi is himself. Kwa hiyo lazima tuelewe ya kwamba pamoja na mambo ya general, lakini bado kuna vitu vya kumjua mtu specific. Katika masuala kwa mfano ya temperament, temperament ya mtu ambaye ana temperament ya choleric is a pushy person. He wants things to be done. Mtu wa kukurupuka saa nyingine, hana nafasi ya kufikiri fikiri mara mbili.
Uncle, uncle, sorry. Uncle, sorry, network yako sio nzuri, una scratch scratch sana kama unakatakata kidogo. Network.
Nimeanza kukata sasa au nimeanza kukata mbali? Hapo
Ulikuwa nakuvumilia hapa, tunakupata vizuri.
hapo nasikika?
Unasikika.
Hello?
Tunakusikia.
Hello? Mnanisikia?
Tunakusikia uncle. Tunakusikia vizuri sana.
Haya, nilikwamia wapi? Nirudie wapi? Au niendelee?
Pale ende
Nianzie wapi?
pale ambapo Maua anazungukiwa.
Haya, kwa mfano sasa tuseme kwamba Maua ndio umempenda sasa. Sasa Maua yeye wajibu wake asiondoke tu na hizi general kwamba they are multitask, they are not multitask. She need to do her homework. As she caught you, as you are interacting with her, lazima ajilengeshe kukujua wewe vizuri, ajue your temperament, ajue your background, were you a secure child or were you an avoidant child? Wakati unalelewa ulikuwa mtoto wa namna gani, mazingira gani yaliyokukuza? Kwa hiyo lazima ajue ili amsaidie. Kuna vitabia utakavyokuwa unavijitokeza aweze kujua kama anaendelea ama haendelei. Kwa hiyo masuala ya kumfahamu mtu, it goes beyond these general views, but it has to be specific because individuals differ from one person to another person. Kwa nitaka kuisisitiza hiyo, na pia tuelewe ya kwamba we are living in an environment. Pia ujue, let's say how wanasema ni dini yake ina nguvu kiasi gani kwa Onditi. Lazima ajifunze, ajue wewe labda ni Mkristo ambaye ni siasa kali au moderate. Lazima ajue kwamba it will always play a part how you handle her, how you treat her, kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Lazima ajifunze akujue. Kwa hiyo ajue pia unaweza ukawa kuna watu wanaitwa wana magombo. Pengine Clinton unaweza ukawa mwana magombo, mpaka Maua akipiga chafya unamwambia hizo chafya Wakristo hawapigagi hivyo. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo lazima ajipime ili ajue anaendelea ama haendelee na mtu kama wewe. Kwa hiyo it is not only about wanaume wako multitask, but how is religion. Au anaweza kukuta Clinton wewe ni laissez faire. Ijumaa kama hivi disco, asubuhi kanisani kukicha. Kwa hiyo lazima naye ajue what type of a man are you. Kwa hiyo moja ya mambo ya kuzingatia ni hayo. Pia life experience na yenyewe ina mchango wake, exposure uliopata ina mchango wake katika what we see in you. Nyuma ya hiyo suti tunayoiona umevaa, it attributes. Kwa hiyo nitaka ni generalize hivyo kwamba lazima tuelewe mambo haya ili tunaposema tunataka tuwafahamu kiasi gani wanaume au tufahamike kiasi gani, ni vizuri mtu akafanya homework yake vizuri, asiishie tu wanaume hawapendi hivi. Wako wanaume wengine, there are some exceptions, anapiga deki, anapambana, yuko vizuri, yani ukimpa nafasi anakukuruka kulingana na jinsi ambavyo amejiongeza. Unajua, pamoja na kwamba sasa hivi kwa hivyo tu men are not multitask. If you may find some other men, they are capable at least of doing three things at a time as well. Na anapika na yeye, anapanga na chumba, anakimbizana, ana miradi kama sita anaendesha, wako hivyo. Kwa hiyo tusigeneralize ukasema dozi ndivyo alivyo, watu wanadifa. Kwa mfano, cholerics ni initiators. Mtu ambaye ana temperament ya choleric ni initiators na ni watu wa kujitosa. Phlegmatic, they are non-initiators, huwa sio waanzilishi wa mambo, they are very quiet and calm. Yeye ataridhika na mazingira aliyomo. Lakini unaweza ukapata mwanaume ambaye ni mtu wa kutafuta, ana miradi kama sita, utasemaje kwamba huyo ni sio multitask? Kwa hiyo kuna mambo ya kuangalia. Hata kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Potiphar. Biblia inamshuhudia alikuwa na miradi mbalimbali, he was a multitask person. Kwa hiyo tusiconclude tukasema wanaume ndivyo walivyo, lakini kuna maeneo ambayo watu wanaendelea kujiongeza sasa hivi, wanaendelea kutrain kwamba pamoja na mazingira aliyomo au alivyo, anajiongeza kwa kujaribu kuona kama anaweza akajiongezea skills tofauti na akafanya, ingawaji by nature walembo wanaonekana ndio ya kwao, lakini bado kuna wengine anaweza katrain akawa anafanya hata vitu viwili na kuzidi kidogo kama watu wengine wanavyofanya. Kwa hiyo ningependa kuchangia mpaka hapo, niwakaribishe kama kuna maswali, kuna nyongeza, karibuni.
Kwako Maua.
Okay, uncle, na swali.
Karibu.
Sorry. Nina swali uncle, ya kwamba unanisikia?
Nakusikia mama. You're good.
Okay. Okay. Katika mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu ya lugha, na specifically ni sisi wanawake tunashindwa kuelewa lugha ya kuongea na wapenzi wetu au wanaume wetu. Like sasa mwanaume amefanya makosa na makosa obvious ni yako pale pale. Sasa sisi wanawake tutumie lugha gani yani ili kuonyesha ya kwamba you are sincere with this na you want a man to change, like yani sio nasemaje, yani utamwambiaje ile kuonyesha msisitizo bila kuleta magombano yoyote, kwa sababu wanaume wengi wamekuwa ni watu ambao hawapendi kulalamikiwa. Sasa tukiongea mtu anakuambia mbona unalalamika, mimi sipendi kulalamikiwa bana, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani sasa tutumie lugha gani ili yasiwe malalamiko na isiwe kero, na bado huwe umempa pointi yake na ameimeza na atabadilika.
Labda kitu kimoja ambacho Maua mimi ningesema kwenye hilo, anaweza akalalamika, it can be a defensive mechanism. He may know exactly he is the messer, he is the wrong person, but he is trying to use his being a man kukusukumia tena wewe uonekane ndio uwe apologetic. Lakini issue ni kwamba kwanza lazima ujielewe. Kwa mfano Maua, where do you put yourself? Is your temperament a choleric or a phlegmatic, a melancholy? What are you? May I ask so that I may get the picture and try to elaborate this point here. What are you? What is your
Huyo hata
Yeah.
temperament?
huyo hajui hata
Usimsemee. Wewe unaangukia wapi? Are you a pushy person? Are you a person who want things to be done prompt? Or are you a person like, okay, sio mbaya kama itakuwa basi na iwe hivyo? What is your temperament?
I'm a straight person. I like things to be done the way I want.
Are you pushy? Are you bossy type?
Yeah, kind of, lakini ikitaka kubadilika nabadilika pia.
In a way.
It depends.
Sijakwambia kubadilika. I'm asking you, are you a pushy person?
tetea huyo.
When things are not going well, you are ready to do it by using your own hands. You are ready to push somebody out of the door. Are you such kind of a person?
No.
Okay, sasa niseme hivi Maua, niseme sasa kwamba issue hapa tuna differ. Mtu ambaye ana temperament ya choleric, hata kama ni mwanamke, anaweza hajui kubembeleza sana, hana lugha ya kufanya mtu yani akuzunguke, anakupiga tu moja kwa moja, yani hajui kuremba. Let me use that. Alafu kuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa na, kwa hiyo kuna factors nyingi zinazochangia mtu kuweza kupambana au akakasirika. How you approach it makes the difference, kwa sababu anasema habari I mean hali ilivyo ni the approach makes the difference, how you say it makes the difference. Inaweza ikawa ni mtu huyo, lakini mtu mwingine anaweza akakuta badala ya kumwadresi mtu kwa namna ambayo ataelewa, yeye anampiga tu. Kwanza timing inakuwa haipo. When you say it matters, how you say it matters. So at times you may find you may come with your proposal, hata inaweza ikawa ni sehemu ya kazi, ukaenda kuomba jambo kwa bosi, ukarudi empty handed because of the approach. Georgina akainuka akaenda kwa same boss, akarudi na what was asked by you, but you didn't got it, she got it. How you say it matters, and the language you're using matters, how you pose around. Kwa hiyo inapofika kwenye masuala ya mwanaume, timing ya wadada inatakiwa. Ni kweli kwamba kuna maeneo ambayo women at times can get it wrong because of the approach. It can also be, as I said earlier, it can be a man's being trying to be defensive. Lakini kwa hilo nalo niuliza ni katika muktadha huo kwamba inategemea umemapproach vipi. Lazima umjue mtu wako ni mtu wa namna gani, kwa sababu kuna mwingine lazima umsukume, mwingine anahitaji hizo bana, sasa tunaenda ama hatuendi, eh? Mwingine ukimwambia hivyo mtagombana. Kwa hiyo you need to know a person in the first place ni mtu wa namna gani, na wewe ukajua ni wewe ni mtu wa namna gani, ili hata the way you approach it should be in the context ambayo atakuelewa, badala ya kuona ya kwamba umemlazimisha au umekuwa nagging woman hivyo. Lakini kuna saa lazima vitu vifanyike. How you do it, it matters. Kwa hiyo concern ambayo naipata tu ni moja. Women need to understand themselves that they are not supposed to use force. They have to, yani Kiswahili wanasema wamepewa uwezo wa kushawishi. Badala ya kushawishi wao wanataka kupambana kama wanaume. Hapo ndipo wanapokosea. Kwa hiyo tumia kushawishi, usitumie nguvu. There is a Bible story of a woman called Delilah who worked with Samson taratibu, lakini kwa uhakika. Mwisho wa siku jamaa akasema hadisi iko kwenye nywele. Kwa hiyo nikupendekezee tu Maua kwamba tumia mwanamke wako, be a woman. Don't try to fight to pose katika muonekano ambao uko sasa hivi, kwa sababu moja ya mambo ambayo yanasumbua leo, we sometimes copy what we see in the movies. We sometimes try to be what we are not to try to accomplish things. Do you need to know whom we are dealing with? Kwa hiyo ukienda tu kinguvu nguvu, kuna wengine pamoja na kwamba na Ukristo na kusoma, bado ile desturi iliyomlea kwamba mwanaume ni mwanaume, itakusumbua, atapambana. Lakini ukienda na ulimi laini, hakuna kitu kigumu. Wanasema kule kusini, wanasema hakuna mkate ngumu kwa chai. Bia tea lazima utamlainisha tu. Women have that capability of doing that. Next.
Ni Robert Sia, Robert Sia, hakuna mkate ngumu kwa chai jamani. Umesikia hiyo? Haya, Robert karibu, afu baada ya hapo Christina.
For me also I have a question. One of the things that inaleta mtafaruku mengi katika mahusiano hasa kwa vijana ni swala la communication. Mara nyingi hasa kwa wanawake wanakuwa wakilaumu sana kwa wanaume kwamba communication is low, na hii imepelekea sana nani relationship nyingi kuvunjika. So Uncle Chris, nilihitaji some elaboration na kutuelewesha zaidi in communication. Kuna nini, nani ambaye anapaswa achesi mwenzake katika kufanya communication kwa mwenzake? Je, ni mwanaume ambaye anabidi all the time anamchesi mwanamke kufanya communication, au ni mwanamke ambaye mara nyingi inabidi awe anafanya chasing kwa mwanaume kufanya communication?
Labda Robert niseme hivi, what is all about communication? Why do you communicate? Why do people communicate? If I may ask.
They communicate in order to know the situation that is prevailing in the current, or sometimes to keep updates for each and everyone.
Sasa niseme hivi Robert, tatizo linakuja ni how you start that relationship. It also goes back to the individual. Kuna watu wengine hawajui kucommunicate, kwa sababu communicating is what is in your mind, you work it out to reach on the other end. Kwamba ni sayansi au mambo tuliyojifunza nadhani sekondari, kwamba una communicate, unapo message sent should be message delivered. That is communication. When it does not go from one point to the other as intended, hiyo inaitwa communication breakdown. Sasa unaweza ukakuta how you address a person matters. Watu ndio sababu unakuta hata maandiko yanafundisha tuna masikio mawili, tuna mdomo mmoja. People don't listen. Listening also is a skill we need to learn. Unaweza ukakuta hata tu watu wanazungumza kawaida, unamkuta mwingine hajamaliza, mwenzake anaambia najua unachotaka kusema, anafanya assumption, which is very wrong. Give somebody room to vent out his or her views, alafu nawe uone kama umemwelewa, then get back to him. Kuna msemo mmoja anasema the problem of people getting into too much war or quarrels is when a person thinks he is, people understand when they misunderstood something. People understand that I don't get it, but they don't understand when they misunderstand something. Are you getting me? Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu anadhani ameelewa, kumbe hajaelewa, alafu anasimamia kule kutokuelewa kwake kama ndio ameelewa. That is where the problem comes. So communication is like we need to get into it kwamba unapomwambia, unapo communicate, unajua communication involves even the body language. Mtu anaweza akawa hataki, unaona tu pose yake tu inatosha kukwambia I'm not happy with what you are saying. Sasa people need to learn. Lazima umjue kama una msichana, sijui, sorry, I don't know Robert mtu wako anaitwa nani, lakini I was trying to use an illustration here kwamba let's say anaitwa Rosie, kwamba Rosie ana namna yake ambayo anataka wewe umapproach ili ufikishe ujumbe. Na watu wanapofika kutokusikilizana na kutoruhusu mawazo ya mwenzake yanaleta shida. How you say it makes a very big difference. Ndio sababu Robert, unaweza ukakuta katika medani tuna mazingira ya vijana, unaweza ukakuta kijana fulani anakuwa kama favorite wa wadada, anavyojichanganya nao, anavyojibeba. Robert, wewe pengine kutokana na malezi yako ni ubabe tu, oya sasa tunaenda au inakuwaje? Sasa ni tofauti namwambia mtu hello, vipi, are you free, can we go? It's different from somebody saying oya sasa twenzetu basi. There is a difference between saying twenzetu and try to be calm and humble katika kujaribu kumfanya huyu akuelewe ili mpige hatua. Why people quarrel? That is because of misunderstanding. Why misunderstanding? People don't ask question. Ili uwe na uhakika kwamba unachomwambia kimefika, ni vizuri ukamuuliza kama ameelewa ulivyofikiria yeye ameelewa. Ask him, Or ask her, hivi nilikuuliza hiki, unadhani tunafanyaje? Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo mimi niseme people need to learn how to contain their spouse, their sweethearts, waone ni namna gani wanaweza wakajichanganya nao, amwelewe mtu mwingine. Unajua ndio ile moja ya misunderstanding ambayo watu wanaitumia, common one. Kuna saa wanasema wanawake akikwambia hataki anataka. That is not very true. You need to speak to this lady. Hiyo ya kwamba nadhani anataka, alikuwa anakataa, mimi nikadhani alitaka. No, listen to that person, ask questions ili muwe kwenye same page. Kwa hiyo Robert, shida ni watu hawataki kujiongeza, hawajifunzi skill ya kuwa listeners, na pia hawako tayari kuuliza maswali na kuona ujumbe umefika ulivyokusudiwa. Kwa mimi ukiniuliza nasema that is lack of communication skills ndio inayoleta shida kati ya mtu na mtu, na ni vitu vya kawaida. We need to learn to be listeners. We need to learn how to communicate. Ndio sababu hata kuna shule, yani kuna course kabisa ili mtu ajiongeze, ajue how to communicate. Mfano nimalizie kwa kusema even the president of US Barack Obama, wakati anaingia madarakani alibidi apigwe shule ya kucommunicate, maana alikuwa anaongea kama msera, mtu wa hivyo. Sasa ukianza kuongea hivyo na wewe ni rais wa nchi italeta shida. Huyu jamaa mwingine ambaye sasa hivi anatawala Marekani hajapita shule, si tunaona tunasikia anavyotimua vumbi. Kwa hiyo it matters. You need to hivyo. Na kama kuna mtu anakusumbua Robert, leta tu, njoo naye tuongee, tupeane tips tuweze kuyajenga. Karibu.
Okay, thank you.
Crispina, Maua, umemwona Crispina amenyosha mkono?
Sijamwona.
Ah, okay, Crispina, karibu brother.
Basi ngoja na mimi nijionyeshe.
Anko kwa jina anakuja.
Karibu Adina.
Asante, asante, asante anko, shikamoo.
Marhaba baba, karibu.
Asante, ngoja na mimi nifuate example yako, nijaribu Kiswanglish, maana tuliambiwa leo tutumie masafa tofauti tofauti. Sasa in your presentation you basically admonished the ladies not to generalize. Kwamba we are different as men. And I think that's well and good. My question is that are you then saying that there are, in your opinion, are you saying that there are no qualities that cut across throughout, we can't say all, but at least most men? There's an exception to every rule. Are there no general qualities so that the ladies can say, okay, men, by and large, we understand men to be this way, but having understood that, sasa, we need to investigate more? Or are you saying that we are totally, totally different, every man from the other man? Because if that is the situation, then I think the ladies have an impossible
Task.
assignment in trying to understand men the same way we have been trying to understand women since time immemorial. So please, please clarify that one for me.
Yeah, okay. I initially agreed on what was said about what was learned, that men are not, they are not multitask people. They want ladies to be straight as far as they talk to them. They want to be understood. They want respect. And I added to it, I said, we ladies have to understand men are rulers from the biblical perspective. So when they are dealing with them, they need to know their position. And this, to me, these are the key. Men are getting it rough with women because sometimes women, because of maybe the position they have at working place, whether they maybe they are doing good business than men, they tend to forget that men are rulers. Instead of being submissive, instead of working with them, they at times want to change the roles. They want to be the head of the houses instead of allowing men to be the head of the houses. This is the areas which I think is very vital rather than these other issues, because men are men, whether He has money, he doesn't, he's still a man. So these are the things I wanted to emphasize initially when I started to talk and agreeing with what was learned the other time. I wanted to make women understand men are rulers, men are the head of the house, and women have to be submissive to men. They should find a way of containing them. After finishing this and being respected, I'm adding that they also need to understand women, they need to understand that men are different from Chris to another Chris because of the upbringing, because of the cultural background. They're all affected by where we have been groomed. Also, as far as our temperament are concerned, we need to understand all this, that in spite of all that has been said, in addition to that, women have to do their homework, because you cannot cut across that Chris will be like Chris, another Chris. It won't work. It doesn't work like that. We are different. And even what I'm saying, even ethnically, we also differ. You may find a mzungu, because of the upbringing, anaweza akapigwa singi na mke wake, akavutwa mke akasimama ameshika kiuno. In African setting, a woman can't do that. Anaweza akapata kitu ambacho tangu amezaliwa hajaona. So we need to understand we differ. And women have to understand they differ, that men differ from one person to another. And actually, even when it comes to ladies, also ladies differ from one woman to another woman. So we need to understand. That's why you find some people teach issues like temperament or personality plays big role in our relationship, because the relationship is about people coming together. So you need to go an extra mile. Yes, I say they have to do a thorough and proper homework beside taking those general things, but they should not dwell on the general things and end up there. They need to know there is a task of knowing an individual as individual. Are you getting me, Chris? Have I answered your question, please?
Yes, Uncle, sorry, you've cleared it up for me. Asante.
That's karibu. Clinton, nyosha maelezo.
Stefan Mwenera, akitoka Stefan Mwenera kuna Clement Soka. Stefan Mwenera, karibu, alikuwa na swali la kuuliza. Karibu Stefan Mwenera.
Ndio. Samahani, kwanza ni mara ya kwanza.
Tunaonana. Karibu. Haisikiki. Clinton, fungua.
Stefan, hatukusikii Stefan Mwenera. Ulianza vizuri. Stefan, hebu unmute mic yako. Nimekuwa mute. Haya, anza tena kuuliza swali. Haya, uliza tena.
Yeah, sijui kama nasikika sasa.
Yeah, sasa nasikika.
Tunakusikia sasa.
Sawa, I might sound critical, ila nina swali na kuna kitu nilifikiri ni sawa kama nitakiweka sawa. Nadhani kwenye circle ya communication si tu kutuma message na iwe delivered. Ili circle iwe complete lazima kuwe na message iliyotumwa alafu kuwe na feedback. Without feedback ndo kunakuwa na communication breakdown, although kuna theories tofauti, kuna message inaweza ikatoka sehemu moja kwenda nyingine bila feedback, kuna sehemu ambayo feedback ni important, but when it comes to relationships nadhani feedback ni important kwa sababu huwezi tu kudeliver message na ukabaki katika mazingira ambayo hujui message ile imechukuliwaje na kama ulichodhamiria kukitoa as a message kimefika kama ulivyodhamiria na umesikika. Lakini mbali na hilo, nilikuwa na swali kwenye swala la wanaume nadhani alivyosema ama no, wanawake kuwajua wanaume personally kwa sababu ya different as.
Labda kabla hujauliza swali, let us clear this.
kabla hujauliza swali.
Yeah.
Habari ya feedback, how do you get the feedback? I said in my presentation that you have to ask questions. That's where you get the feedback. Kwa sababu mtu anaweza akanyamaza. So feedback comes from inquiring. You need to communicate na ikubali hiyo kwamba feedback ni lazima. Lakini moja ya njia ya kupata feedback is to ask question. Are you in the same page? Kwamba ninapokuuliza hivi tumeelewana? Kwa sababu mara nyingi unakuta tunakwama kwa sababu mtu anasema halafu hafatilizii kama ujumbe ulifika au hapana. And at times we attack one another. Instead of listening, you are attacking a person. Kwa hiyo ndio nasema kwamba to clarify hiyo kwamba feedback it comes in when you ask questions, unapata mrejesho. Usipouliza maswali, kuna mwingine hawezi kukupa feedback. Kwa hiyo nasema it's not only about that, but one of the thing I said is about asking questions to understand, because when you send a message, it has to be understood. Kwa sababu sio tu kusikia, it has to involve listening, that you understand the intended message. Ndio maana ya kusema vile. Kwa hiyo I agree with you kwamba labda hukunipata vizuri, lakini nasema feedback lazima uulize maswali ili upate feedback. I hope I've cleared my point as far as you're okay. Now let us go to the question.
My question is, you say the women should understand men, and then before that you say men differ. Now, if men differ, as Clinton said, it's going to be a hard task for women to try to understand every man that they encounter. Is it about understanding men, or is it about being free? Like a woman has to be her, and a man has to be himself. So then that woman has to understand that man as he is. And another question is it about security? Like a woman tries to understand the background of a man to be with him, or it's about, sometimes risks. I know you, you are this kind of a person, and I'm good with it. There are some things I cannot keep up with. I'll have to say, because I'm not into security. Like I start investigating to know your background. For example, myself, I don't have a very good background. I was raised by a single mother since I was 2 because my dad passed away. Na mazingira niliyolelewa hayakuwa mepesi sana, lakini hayo mazingira ndio yalinifanya nikajifunza na nikawa the person I am. Now, if a person studies that background, hatataka kujua kama hiyo background ilinifundisha kuwa mtu sahihi, atadhani hiyo background iliniharibu. Unadhani ni kitu sahihi kutaka kujua background ndo uweze kuwa na mtu? Maana that is seeking security, and there is no comfort in a comfortable zone. So, I mean, in a comfort zone. So, please.
Okay, labda I got you, Steve. Maybe let also me share with you something.
Yes.
When I was 12 years of age, my parents separated.
Yeah.
And I think you understand when you have been there, brought up with one parent.
Yeah.
What makes the difference is when you come to your realization that this is the situation. And now when I'm preparing to get involved with marital issues, one of the things I told myself, I said, I don't want a repetition of my family, which God will bless me with, to undergo what I went through.
For sure.
So I made up what you are saying. You involve yourself, you learn things, you pray about it. If, as a Christian, you to become a better person. Some challenges makes you to be a better person. It's not a guarantee those who are brought up with both parents will be good, but there is things ambazo zitajitokeza katika maisha yako bwana.
huwezi ukabaki salama. Why I'm saying it's important to know, kwa sababu hata ukienda mahali popote it's important to know na kuona huko unakoenda au huyu unaye ujiunga naye, ili kusaidie kwenda naye vizuri. Kuna msemo wa Kiswahili, ukimfahamu mtu hakusumbui kuchukuana naye, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akafanya vitu ambavyo katika mazingira ya kawaida watu wakawa provoked, au ndugu zako, hata wewe mwenyewe, lakini ukishajua unakuwa sehemu ya kumsaidia, kumsupport. Pengine alikosa mapenzi, unapomsupport unamsaidia kuweza kumfanya awe yeye, to boost up his esteem na kadhalika. Kwa hiyo nasema nenda mahali popote, ukiingia kwenye relationship ambayo hujui background ya mtu, me being now na watoto naoita wananiita baba mkwe, I can tell you there are things people need to understand ili waweze kwenda vizuri, na kama kuna mahali pa kusaidiwa, unaweza ukamsaidia mtu kwa sababu unajua anakotoka, inakuwa rahisi kwenda naye, kwa sababu kuna vitu vitajitokeza ambavyo ukishajua inakuwa rahisi kwenda naye, lakini ukiwa blindly alafu hujui, ikija kujitokeza kwa sababu ya operation kubwa aliyofanyiwa hana mtoto, angekwambia mapema ungeichukua positive, usema okay, there may be kids or no kids, you'll be comfortable. Lakini unafika mbele unasema mimi natamani watoto, I don't want this. So I'm giving you, being a counselor for more than 20 years, there are some issues we need to work from that angle, kwamba ukiwa informed mka work out, sio kwa kutegeshana, it brings problem. Mara nyingi leo watu wamekuwa they are not open and that has caused problem. Honestness is lacking, and you find, as I'm saying, hii hata hii approach ya kuuliza, you need to know, because you see the issue ya marriage, mimi siamini kwenye relationship for the sake of it, kwamba una move na huyu, you enjoy her, alafu basi unaenda mahali pengine. I think the relationship purpose is to establish marriage, and I don't think you guys, you are here kwamba basi unaingia tu kwenye relationship, maana from relationship the situationship. Kwa lazima uelewe kwamba where are you heading, what do you want? Na hata ukirudi katika asili ya mpango wa Mungu, haukuwa hivi watu wanafanya fujo, lakini lengo la kujua background, lengo la kujua temperament ya mtu, lengo la kujua hata anatokea wapi, likusaidia kuona namna utakavyo adjust, sio kumtupa pembeni. Lazima uone kwamba kama ana background hii, unajua namna ya kumchukua. Kwa mfano, kuna wengine wanamkuta mtu amependana na mtu lakini ni yatima, hana baba hana mama, wala aliyokuwa nadhani ni wazazi wake, kumbe ni foster parents. So you learn how to handle this person. So my interest about learning this is to enable you individual who is involved to adjust yourself to accommodate this beloved one, ili uweze kwenda naye. There is no way as a human being you can change another person. It is you to do adjustment after understanding what you are doing. Kwa hiyo hiyo ndio msisitizo baba, kwamba lengo ni wewe uweze kujipima, ninaendelea ama siendelei, kwa sababu watu wanatofautiana, watu wana mitazamo tofauti. Ukimjua haikusumbui, na ndio sababu unaweza ukakuta kuna wengine the husband huwa anapiga, he's abusive, lakini huyu mrembo amempendea mambo mengine, kwa hiyo hata akipiga makonzi akikabwa hivyo. Kuna sijui kama uliona clip, kuna clip moja ilitembea hapa, mimi na mimi nikatupiwa, mwanamke mmoja anasema mimi napenda mwanaume mwenye shughuli, mgomvi mgomvi, mwenye kunisukasuka. Sasa if that is the trend, because you need to, na ukuta na mwanaume mwingine akiwa mpole, mwingine sasa yani huyu baba kazuba. Sasa you need to know a person, alafu ujipime, can I cope or can I not? Unaweza ukakuta kwa mfano hapo tunazungumzia temperament. Temperament ya phlegmatic, most of phlegmatic people they don't initiate things. Kwa hiyo kama ukiona hivyo unajipima, mimi nilivyo phlegmatic siwezi kuinitiate mambo. Mume anayetaka kuoana naye naye ana uflegmatic, hawezi hiyo nyumba zitatoboka. Kwa hiyo kuna mambo ya kujipima, na ndio nasema it's good to know not only the background, the life experience of a person. Kuna mtu mwingine alikuwa mwizi, alifungwa, lazima ujue ili watu wasifike waanza kukuzomea we Steve, umeoa huyu kibaka huyu. Sasa why should you get into it? When you know it, it prepares you psychologically to work together with this beloved one. Kwa mimi mtazamo wangu ni huo. But this is just a suggestion, it's not a command. You can buy it or you cannot buy it. But the thing is, let us face it. Facts are very important in life when it's come to young people, that you need to know facts, you need to know values, you need to have skills so that you can maneuver your way and reach your goals. Thank you.
Asante. Ila pia I was thinking sawa, asante.
Karibu sana. Sasa hii itakiwa Clinton atuwekee fora ya kukutana uso kwa macho kama huko mjini, so that we can easily deliberate on this, because there are a lot of things to learn. But to me, I'm giving you what I've considered to be working things, and it has been researched, it matters.
Yeah.
Kwamba hata kwa mfano mtu unapofanya dating, why do people date? The purpose is to know the other side and see if we can make it or not. But the challenge is people, instead of dating as it's supposed to be or being friends, they focus on a relationship which is indefinite. 5 years utazana anafanya PhD, alafu baadaye anaanza tena relation. No, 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 no. You need to get married to a person if you're interested, rather than creating situation ambayo inaleta shida. Kwa hiyo Steve, nakutakia kila la heri, but let these ladies understand, kwa sababu ni mazingira ambayo tunaishi leo. Unakuta kwa mfano, nasikia kusema tena kwamba most ladies are not housewives, they work. So as young men also need to understand they are marrying young ladies who are the working class people. Zamani bibi zenu na babu zenu wakati wanaoana they were housewives. Sasa hivi watu wako viwanjani. Nao tena saa nyingine unaweza ukakuta the woman is the breadwinner. You need to know this person. When you don't know, this here we are coming up with issues where I married a stranger. I thought I knew her, but I don't know her. Sasa hizi kupunguza kugombana na kusiguana, it's good to know what you are taking. It's like going to a shop. Unaponunua simu au unaponunua laptop, unaangalia vitu mbalimbali na faida yake. Hata juzi nilinunua blender mahali, nikaona blender moja ina protector ya voltage, ina protector ya hiyo nini wanaita motor. I bought it. The size was smaller, it was 1 liter vis-a-vis 2 liters blender, kwa sababu blender ile nyingine inafanya kazi kawaida is cheaper, but this was a little bit expensive, but it has more a number of things which make that blender to be more secure. Kwa hiyo ndio nasema it matters of you knowing who you are, knowing yourself, and then you see a person who will match you by the end of the day. Thank you.
Okay, anko, kuna swali hapa ni Anet Sanga. Anet Sanga, karibu kwa swali.
Okay, mi sikukuwa na swali, nilikuwa tu nimemsikia kaka hapo alipokuwa anaongea, nikataka kumkumbusha kwamba ndio maana anko anatukwambia kila siku, do your homework.
Nilikuwa na nyongeza.
Remember to do your homework. Awe mwanaume awe mwanaume, everybody ana duty ya kumfahamu mwenzake, ana duty ya kuwork hard kujua ana deal na mtu wa aina gani. Ni kweli wanaume wako tofauti tofauti na ni kazi kujua, lakini ndio maana unaingia kwenye friendship ili umfahamu unaye deal naye ni nani, why are you dealing with that person, na una malengo naye yapi. So you have to get to know each other. It's something very nice and very good. Kwa hiyo tukumbuke tu kila mtu afanye duty yake. Let's do our homework. Hivyo
Okay, anko.
tusiwe wavivu.
Okay, anko, kuna swali huku limeulizwa.
Yes.
Huyu ni Rukundo. Rukundo anasema, is it really possible to understand a person without knowing that particular person, be it a man or a woman?
Okay. Hey, come again. Come again. Come again.
Anauliza Rukundo, is it really possible to understand a person without knowing that particular person, be it a man or a woman?
Is it possible to understand a person
Yeah.
without knowing?
Without knowing that particular person, be it a man or a woman.
So there is the element of understanding and knowing.
Sasa nafikiri sasa issue ni hii. Tunabidi sasa hapa tuende kwenye Kiingereza. Understanding, no. Do you understand Clinton? I think when we talk about understanding a person, it goes beyond or it involves a number of things. Mfano, I know you. I understand you. Because when you know a person, initially you get involved with this person. But when you are part and parcel, you are friends, then understanding comes in, because understanding goes beyond. For example, Clint, huyu anayeuliza swali anaweza kawa na rafiki. Anayeuliza swali anaitwa nani?
Rukundo, Rukundo.
Sasa mkaka mdada.
Shida. Rukundo, wherever you are, please come out, please.
Hebu tokeza bana.
Hello, hello. It's me. I'm a lady.
Yala lady.
Okay.
Yes.
Okay, karibu sana. Sasa the issue is the question, what we are looking here, unaposema I understand this person, it also involves you can even, for example, you can even know anapokasirika. Yani ukimwona tu unasema leo Clinton amekasirika. Why? Because you understand Clinton. Unaposema I know Clinton, kuna limitation kwa mtazamo wangu. Sasa hiyo inabidi kwenda kwenye madefinition. Lakini when you say I understand, kuna utofauti kwa sababu umemwelewa fika. Unaweza ukamjua Clinton anatoka kijiji cha Rorya, Clinton ni Msabato, Clinton ametulizana, lakini understanding him ni kwamba lazima kuwe na ukaribu ambao unaweza ukajua hata unapokuja kwenye masuala ya mahusiano. Mimi nasemaga au navyofundisha mara nyingine nasisitiza, nakubaliana na wengine ambao wamefanya hii, wanasema au na mimi naiona kuna vitu kama 8 kwenye urafiki wa kawaida ambao unatengeneza very good foundation, kwamba mkianzia mahusiano yenu kwenye urafiki, mmemfahamu tu, hamna agenda, is just a friend. Ikidevelop into love relationship, it has a base. And one of the things which normally comes up for people who are genuine is understanding. You know this person kwamba akiwa hivi hivi unamjua, yani you have laid those, they call them nini wanasema, najaribu kuweka, there is a trust, there is respect, there is understanding, there is mutual understanding, there is a helping one another, there is the issue of spontaneity. Vitu 8 kwamba vinazaliwa venyewe automatic, you don't plan them. I normally disagree when people say, unajua mimi nataka unielewe, mimi sipendi hiki, sipendi hiki. No, relationship grows and in the process you will understand a person. So to me, I'm saying understanding matters. How you go about it, whether knowing him, alafu ndio, lakini mimi mtazamo wangu ni katika muktadha huu ambao nimeusema. Nani anaanza? Kikubwa ni kwamba lazima kuwepo na namna ambayo you understand this person. So whatever you do, you do with an understanding, not out of knowing a person. Because I think knowing moja lazima ndio inabeba uzito. Kwa hiyo nayezungumzia mimi hapo inayobeba uzito. I hope Rukundo tumeelewana. I hope I got you. Kuna kitu nimeacha Rukundo au sikukuelewa?
Actually, it's Rukundo and thanks, nimeelewa.
Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Clinton.
Naam, anyway jamani, kuna mtoto hapa naona amepewa nanio sasa anacheza na mimi. Anyway, Nemen Soka, Nemen Soka, karibu. Nemen Soka.
Asante, asante Onditi. Kuna issue moja nitaka nimuulize Uncle Chris.
Ya kwa hizi issue za kumekuwa na discussion nyingi za kitu gani anataka mwanamke, wanawake wanapenda nini au wanaume wanapenda nini, au waandishi wanaandika literature nyingi kuhusu wanawake wanapenda nini. Sasa hii inaonekana kama inawafanya watu wasiwe real. Ina maana mtu anakuwa ana rely kwenye kile ambacho amekisikia kwamba wanawake wanapenda umjali, mtu anabadilisha tabia yake, hata hajui kujali, anajifanya anajali. Sijui Uncle Chris unaweza ukatushauri nini katika hili? Yaani inawezekana mtu ana date na mtu ambaye si yeye, kwa sababu amesikia kwamba wanawake wanapenda kitu fulani, kwa hiyo ana rely kwenye hicho. Wakati akishamuoa baadaye unakuta kwa sababu ali act anashindwa ku hold on. Unaweza kanisaidia Uncle Chris?
Okay, asante kwa swali lako. This is why kuna rafiki mmoja ameandika kitabu chake amesema "Why I Kissed Goodbye Dating." What we are doing, most of us, when you say we're in a relationship, what we are talking about relationship, we are actually do the dating approach. Umemwona mtu baada ya siku 2, labda mmekutana kwenye kituo cha basi, katabasamu na umempa hi, hivyo taratibu mmeombana namba za simu in the process. So when you do that, okay. Sasa rafiki alikuwa anauliza, anasema katika muktadha kwamba mtu anaweza akajificha akiambiwa mbinu ya kufanya. Of course haiwezi kujizuia mtu kufanya kujifunika, kuonyesha ya kwamba tuko pamoja, lakini hamaanishi, ila ukishaingia ndani anaanza kufanya yale ya kwake. But the issue is, badala ya kuchukua shortcut kwa maana ya kuingia kwenye relationship ambayo wewe unaona kabisa hujamfahamu vizuri, ni vizuri ukaingia kwenye utaratibu ambao utawapeni nafasi ya kugrow kama marafiki. That is the only way to me kwamba it has a foundation. No wonder this gentleman said I kissed dating goodbye. Kwa sababu relationship ambayo inatokea tu from nowhere ya kukutana tu ambapo haitaanza na urafiki inakuwa na shida. Why I'm also supporting this ni kwamba kujificha mtu huwezi kumzuia. Wengine wanasema with time utajua, lakini lazima ufanye homework yako. Involve her with a number of people, get interactive, na usiwe na haraka ya kufika mwisho, lakini jipe nafasi ya kujichanganya naye na familia ili muestablish friendship, kwa sababu mnapoanza kudate itakuwa hakuna urafiki, na mara nyingi dating hakuna commitment. Wale wanaopitia kwenye mazingira kama hivi, mmekutana labda kwenye group kama hii, with time mmejenga urafiki wa kawaida tu, as the time goes by mna develop friendship, inaweza ikaleta tija ya kumfahamu mtu from day zero, na pia inaweza ikamsaidia mtu kufanya mabadiliko na tabia, I mean, inaweza ikamsaidia kujiongeza. Unajua, moja ya kitu kinachowafanya marafiki wafanye vizuri ni kwa sababu as friends unakuta urafiki mnasaidiana. Mtu mwingine anaanza kumkuta Clinton alikuwa mtu rafu, anaanza sasa kuvaa mkanda nje, anaanza kupendeza kwa sababu ya rafiki. Kwa hiyo niseme hivi, marafiki always has a positive influence or bad influence, lakini kama mmejenga urafiki mzuri na msichana, itaondosha haya maswali unayoyasema. Kwa mimi wengi huwa nasemaga, hata nawaambiaga watu walio karibu na mimi
Zuma.
Oh, tumia internet hiyo.
kwamba wekeni bidii kwenye kujenga friendship, because in friendship kuna mambo yafuatayo. Kwenye urafiki, I hope you are seeing my screen. Friendship has the following. Friendship enjoy their company, they enjoy each other's company. Wanafurahiana hata kama kuna kupishana, lakini you still enjoy one another company. Mbili, kuna mutual assistance. Waswahili wanasema akufae kwa ziki ndiye rafiki. Out of friendship this will come up. The other thing which will crop up is respect. Mtajikuta tu unamheshimu, na ndio sababu unakuta kama mtu ni rafiki kweli, hakuna ajenda na ujanja ujanja, Hata mambo mengine kwa sababu unamheshimu, utaheshimu maamuzi yake. Hata vitu vingine vikijitokeza, mtu akisema no, utaheshimu because mmejenga urafiki ambao mnaheshimiana. Alafu nyingine, spontaneity, unakuwa wazi, hakuna kitu unaficha. This all creates that base, good base of friendship, ambapo mkipiga hatua nyingine you have a proper foundation. Jambo lingine ambalo linajitokeza ni acceptance. Unamkubali alivyo, huanzi kumfikiria kumbadilisha. Unakuta mtu mwingine anakwambia wewe unaongea na Clinton, mtu mgumu sana, lakini yeye pamoja na mtu anaona Clinton ni mgumu, wewe kwako umemaccept na ugumu wake hivyo hivyo. Kwa hiyo katika urafiki inajengeka, whether ni wa jinsia moja au jinsia nyingine. Kama watu wakiweka misingi ya kumzoea bila kuwa na haraka na papara ya kuanzisha mahusiano mengine, itawasaidia. Nimeshakutana na kesi nyingine ni trust. Unakuta mtu ameshafika mahali wametoana na nguo, wamevurugana, alafu anapo mtu anakuja kwa ajili ya counseling, unamuuliza, do you trust this young man? Anasema kwa kweli I don't trust him. Sasa mpaka umemtolea na nguo, maana yake wewe sasa ulikuwa na haraka. Umeingiaje kwenye relationship mpaka mmechojoana na nguo sasa, alafu unasema humwamini? Then you have a problem. But friendship inajenga trust. Kingine inajenga understanding. You know this person. Unafika mahali mpaka unajua. Kwa mfano mimi na rafiki ambaye tunasali naye, watu waliwahi kuja kwa ajili ya kuomba kazi kwenye ofisi yake, nikamwambia sikilizeni, umeomba appointment? Hapana. Kwa jinsi nilivyokuwa namjua, naambia badala ya kuomba appointment ya kuvamia, seek appointment. Atakutolea nje hata kama nafasi ipo. So you need to create a situation whereby you understand a person. Na hii inakuja with time. Alafu kuna kuconfide. Mnakuwa huru kuambizana ya mioyoni. So this is a good base. Kwa hiyo hata ikifika mahali kwamba mkiwa na hii foundation ikatokea kwamba mmekuwa karibu, alafu ukaanza kudevelop interest, mkaanza kupendana, utapata katika kupendana kuna cluster mbili. Cluster moja inaitwa passion cluster. Ndani ya hiyo passion cluster ambayo ita develop out of friendship, upenzi au upendo ukiingia, kuna mambo matatu: fascination, sexual desire, exclusiveness. You start admiring that person. You start enjoying the company of him in a very unique way. You reach a point of wishing to touch him, hold him. That sexual desire pushes you kujisikia kumshika, kumkumbatia, hata kumbusu. Na kwa sababu ya kanuni ya Kikristo mnajidhibiti kwamba msiende mbali. It's part and parcel kwamba watu wakipendana kuna vitu vinavyowasukuma ndani. Exclusiveness, you cut off from other relationship, alafu mnajikuta mmebaki nyinyi tu, unaenjoy kubaki na yeye. Alafu cluster nyingine ambayo inajitokeza, mnajikuta katika mahusiano ambayo yameshiba, you start advocating for the person, unaweza ukamtetea, ukawa kama mtetezi wake, na hata watu wengine wanaweza kaona kama mnasoma mko labda chuo kimoja, unajikuta tu kachelewa kufika, mwalimu samahani fulani bado hajafika, naomba karatasi yake. You start defending this person. Alafu kingine, giving to the utmost, unajikuta unaweza ukajitolea mpaka kupitiliza. The challenge comes kama hii habari tunayosema hapa ikiwa haipo, mnajikuta mmeanzia tu huku, kwa sababu hata infatuation mnaweza mkaanza na you are fascinated, you are wishing that, alafu mnarupuka tu mnaanza relationship. Hii foundation haipo, you don't enjoy each other's company, there is no mutual assistance, no respect. Maana ikiwa respect hakuna na nguo zitatolewa. You are not free, mnafichana mambo, lakini marafiki wanajenga hii base, they have this base. But those who are just jumping into relationship wanarukiana huku from this angle bila kuwa na base. Ningekuwa na muda ningeonyesha na hiyo nani graphic nyingine kwamba you need to have a foundation. Kwa hiyo mimi ukiniuliza ili kuwa salama, usiwe na haraka. Kama ni wa kwako ni wako, but work on getting closer to this person and be friends so that you may move comfortably with what you are doing. Na hata ukifika katika mazingira haya, mfano watu mnafurahiana, mnashebiana, muomba mwenzako hela, kwa mfano anambia bwana, hebu nipe buku, hebu naomba hela niazime na nimekwama hapa, inakuwa rahisi kwa sababu ya friends. Na katika mazingira haya hata mtu mmeshibana vizuri, uinitiate kwamba sasa na wewe Clinton, siku zote sasa tumefika hapa, unaonaje tukapiga hatua nyingine? It becomes easier because you guys are friends, na mmeanza kuona kwamba you are moving from this issue of being just friendship you are moving towards another level. You start looking this lady ulikuwa unamuona kawaida, lakini sasa unaanza kumwangalia na macho mengine. Hata naye anaanza kuuliza, "We, mbona unaniangalia hivyo?" Lakini message inaanza kujionyesha kwamba you are now becoming tender to this person, humtupii tena maneno, naye anaanza kuona kabisa Clinton hapa ana kizunguzungu na mimi. Na yeye Clinton anakuwa ameshajihakikishia kwamba binti huyu na mimi nimeshamloga kwa jinsi anavyonijua, nikirusha neno hatoki. Kwa hiyo issue ni kwamba to me, as you are asking, ni ngumu kumjua mtu, lakini kama mlianza kwenye urafiki ni rahisi kumfahamu. Hii nyingine it will take time, but be real, be yourself, prayerful. Mungu ni mwema, na ukiomba Mungu kwa vile ndiye mtoaji atakuepusha, kama sio atakutoa. The only challenge ambayo mimi naiona, wengi wakiingia kwenye relationship ni kama wamefika. Ukimwambia basi mvunje, anasema nimepotezeana naye muda, naona hakuna nuru. Trust in God kwamba Mungu ndiye anayetoa mwenzi wa maisha. So with that it can be, I hope I've tried to give you some proper feedback kwamba mwisho wa siku jenga urafiki zaidi. Haya, kama ameshaingia kwenye relationship huwezi ukamjua mtu. Wanasema maandiko yanasema moyo wa mtu huwezi ukauelewa. Na nilikuwa siku moja naendesha mahali gari nikaona limeandikwa nyuma, moyo wa mtu msitu. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba people have a lot of things, they can cheat. Na ndio sababu leo you may find a lady ana wanaume watano, kaka na wasichana sita. It's there kwa sababu we are living in a society whereby these things are permissive. So in order for you to be different, be more Christian, live your Christianity and get involved with this person close and be serious with your prayers. That's the only way to come clean. Otherwise, if you live like any other person, ndio hiyo kuna kupigwa kibuti ukisikia wivu, I mean, ukifika mahali unaweza ukapigwa kibuti. Yuko rafiki mmoja alijichanganya na mrembo, alipobaki na simu yake akagundua kwamba wako watatu. Kwa hiyo it's challenging. You cannot tell somebody that. People can act, people can pretend. If you read the book of 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5, inasema watu watakuwa wenye kujipenda nafsi, wakali, they don't care about the other person. Na mkiangalia kama katika uzoefu wenu kama vijana, vibuti vinavyotoka, mtu hata afikirii mara mbili, anampiga mtu kibuti kwenye WhatsApp bila kujali situation ambayo jamaa yuko ana mafrustration au yuko kwenye anampiga tu kibuti kwa sababu it's a trend. Kwa hiyo niseme rafiki, to be on the safe side, pray much, work on yourself, be honest, create friendship katika misingi inayokuambia, you will see the difference. God bless you.
Anko, umeongea kwenye kibuti hapo? Anko. Jamani, anyway, anko leo anauguza jamani. Hapo hata hivyo amejitahidi sana kusave muda kwa ajili yetu. Anko, mimi nakushukuru sana kwa muda huu uliotusevia. Lakini tutakuwa na episode 2 na anko, how to understand what women need to understand, what men should understand about women.
What women?
Tutakuwa na yeye na anti jamani. Naomba msikose. Anti anaumwa lakini tumuombee anti apone. Kama kuna mtu ana swali kabla anko hajaondoka, ni swali la mwisho au nyongeza, unahitaji la kusema lolote, sema kabla anko hajaondoka. Nimeona Diana jamani, Diana kutoka anko, naomba msikize huyu Diana. Sasa hivi huko alipo ni usiku wa manane, lakini ameamka kuja kusikiliza. Diana karibu. Yuko China. Diana karibu. Karibu muulize anko swali. Naona ume raise hand. Tafadhali. Diana? Diana? Diana amepotea.
Atakuwa anavaa barakoa.
Umelala rafiki yangu. Diana?
Anaongea lakini nadhani hajatoa mute.
Okay, hebu toa mute tafadhali, hatukusikii. Unaniaibisha rafiki yangu.
Ame-unmute lakini atoe earphone au azisikii vizuri.
Hebu toa earphone labda tuweze tukakusikia.
My roommate amelala, so I was scared to make a noise.
Okay, hapo sawa tunakusikia.
Okay. No, sorry, can I just talk something? Oh, okay. Nilikuwa nataka kuuliza kwamba una uncle, kuna hii kwamba unapitia hizi nanili procedure zote za urafiki mpaka unafika kwenye hiyo kwamba mnaanza relationship.
lakini baadaye mtu anaanza kubadilika. Mkishafika kwenye relationship anakuwa muongo tena, anaficha mambo, lakini huku mlikokuwa mnapita mlikuwa honest, everything is just fine. So I just want to know what happened, like umeshapitia hizo hatua zote but someone is ana change. Why?
It depends.
Na ufanye nini?
There are so many reasons, Diana. There are so many reasons for a person to do that. Mojawapo, labda alikuwa na mission. He was having a mission impossible. If the mission is accomplished, no longer interested. One of the things which comes when it comes to guy ladies relationship, there is something called law of attraction. Men are getting attracted to what they cannot easily get. Mtu anakuwa anahamasika kupata kitu anachoona ni kigumu kukipata. Akikipata ana lose interest. Kwa hiyo that can be one. Two, anavyozidi kukujua, maana ni kama vile law due to gravity. Ukirusha jiwe lazima lirudi chini. Likewise, law of attraction. When somebody is getting what he's expecting, what follows, he's no longer interested. In the Bible, there is a story of a lady who was very beautiful, who was loved by his half brother. She was a virgin. Alipompata tu na akamchukia kuliko alivyompenda.
Yeah.
Kwa hiyo kuna fact namba moja. Fact nyingine inaweza ikawa with time, pengine sio riziki yako na Mungu anakuepusha na huyu mtu. Relationship is not an end by itself, it is a time to fanya exploration. Pengine anaanza kugundua kwamba Diana una pozi ambazo yeye hapendi, labda una marafiki wengi, anasikia wivu, pengine anaanza kujiona kwamba you are too beautiful, kwamba anajiona kwamba anakuwa intimidated akiwa na wewe. Pengine anakugundua wewe ni bossy type of a lady, you don't hutaki ujinga ujinga. Sasa anaanza kukimbia kabla hajakimbizwa. Kwa hiyo there are so many factors which attributes for people to disappear in a relationship. To me, ufanyeje? Give him a very good bye, kwa sababu kama sio wa kwako, don't force him, because there is a saying, do not smother the relationship. If you find somebody is trying to go, don't push him, don't pull him back, let him go. Kama ataenda, kama ni wa kwako atarudi. And sometimes kuna mbwembwe za vijana au wanaume, unakuta anaweza akakuzoea akaanza kukutoa kasoro, akakutoa kasoro, baadaye akaona kitu kingine akakimbia. Lakini akikwama huko unaweza ukamkuta taratibu anarudi, anaweza akapotea hata miezi mitatu, alafu unaanza kuona na kutafuta, anaanza kukuita baby hata kama alikuwa hajawahi kukuita baby, kwa sababu amefika mahali amekuta amekwama.
Yeah.
Kwa hiyo you need to organize yourself. I said, is he worthy of my love? If he goes and then decide to come back. Kwa sababu hata Yesu alisema maneno magumu sana kwamba kama mtu anaweka mikono yake kwenye lile jembe la kukotea na ng'ombe, ile yoke, alafu akaondoka, I mean, anasema anapogeuka nyuma hafai kwa ajili ya ufalme. So you can also use the same pattern. If somebody comes, disappear, and then he comes back, I think he's not worthy of your love. Pray about it. God will open the door, because by the end of the day, you are not, I believe, Diana, you are not in a relationship for the sake of it. Kwamba I'm in a relationship, yani unawabadilisha watu kama mashati. I think you have your goals, you have projected yourself.
Yeah.
If he's not worth your love, kick him good. Yani wala usirudi nyuma. Kuna saa nyingine hata sisi nyumbani au mimi kama mzazi, kuna saa nyingine unamchapa mtoto huku unalia machozi moyoni, yani hulii mbele yake, lakini unampa dozi ili asirudie, ashike. Sasa same applies. If somebody brings you what you don't buy, na umeomba Mungu unaona hakuna nuru, let him go. Hata kama unasema ana sifa zingine zote ambazo ungetamani mumeo awe nazo, hata kama yuko hivyo, lakini moyoni mwako unaanza kukosa, na wewe unakosa imani naye, unakosa amani. Kick that person. Comfort, yani kimya kimya, yani humfanyi alie, lakini nawe unamwacha kwa uhakika, lakini unamwacha kwa sababu lazima udecide, because it is your life. If you have somebody unreliable, be careful. Kwa hiyo iko hivyo mama.
Thank you.
Karibu.
Hey, anko umeongea topic, lakini hiyo ni topic nyingine tutaongea. Anko, naomba tumwache anko aende. Anko, asante kwa session nzuri, kwa topic nzuri. Mungu akubariki sana.
Amina, barikiweni sana.
Na
It was nice to have you guys. Thank you so much. Be blessed.
msalimie sana anti, mwambie tunampenda na tunamwombea.
Asante, muombe. Asante sana.
Haya, anko, uwe na usiku mwema na sabato njema jamani.
Amina na kwenu pia.
Haya, asante.
Amina.
Jamani, nadhani tumesikia session yetu ya leo. Nadhani tumegain something, si ndio?
Yeah.
Sana.
Hii, kama kuna nyongeza, kama kuna nini, karibuni wakati tunaenda muda umeisha, lakini inaweza kama kuna mtu ana nyongeza ya mwisho, karibu, unaweza ukasema kidogo, alafu wakati tunapoelekea kufunga. Maua.
Mbona anko ashafunga mjadala?
Okay.
Unajua tukiongezea pale anko alipopafunga tutaharibu.
Okay. Tutaharibu eh? Basi mi nadhani tuombe, alafu wale wanaobaki kwa ajili ya kuimba basi wabaki. Nadhani wale wengine ambao wana left watanania.
Kwa ajili ya
Yes, ndio. Aneti Sanga, uko tayari kutuombea? Tufungie kwa ombi.
Abe.
Tufungie kwa ombi.
Sawa, tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mtakatifu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya jioni hii tena. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa sababu ya kipindi cha leo, tumejifunza mengi. Tunaomba yakapate kutufaa katika maisha yetu na yakatubadilishe na yakatujenge. Lakini zaidi ya yote Mungu, tunapokuwa tukihangaika na mambo haya ya dunia, usitusahau katika ufalme wako ujao, ukatukumbuke. Tunaomba uwe nasi usiku huu wa leo na uwe pamoja na anti yetu ambaye ni mgonjwa, ukamshike, umponye, na familia ya anko pia ukawalinde na kuongoza. Nasi pia na familia zetu tunaomba ulinzi wako na hekima yako ikatawale juu yetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru, amina.
Amen.
Jamani, lakini leo network ime